Jambo ambalo mimi limenifurahisha sana kama askofu kwa sababu lilikuwa linaniumiza kwa sababu kubwa kwamba kitendo cha kumweka ndani, kumfungulia makosa makubwa sana kiongozi wa upinzani ambaye anaongoza chama kikubwa sana katika nchi hii na ndani ya chama chake ana ushawishi mkubwa sana. Kwa mtizamo wangu kulikuwa kinatishia amani katika nchi hii. Kwa katika muda wote tulikuwa tukiwashauri wanasiasa wawe watulivu. Kwa hiyo kile kitendo pia kilikuwa hakieleweki sana. Nchi ya Tanzania haijawahi kuwa na magaidi. Sasa unaposema kiongozi wa chama kikubwa kama kile kwamba ni gaidi, huko nje pia tulikuwa hatusomeki. Kwa jamii ya Watanzania ilikuwa imegawanyika pakubwa sana. Watu sehemu za kazi walikuwa wamegawanyika, sehemu za ibada walikuwa wamegawanyika. Kwa hiyo hii kesi ilikuwa inawagawa Watanzania. Kwa kuachiwa kwa Mbowe kwangu mimi nimeiona kwamba ni hatua mojawapo nzuri ya kuelekea kuliunganisha taifa pamoja. Okay, hapo ninakuelewa kwa maana unataka kusema kwamba baada ya rais kukutana na viongozi wa dini ndipo Mbowe akaachiwa. Na inawezekana watu wakaelewa kwa namna hiyo, nikiwa kama sehemu ya viongozi wa dini na baadhi ya viongozi wa dini ambao walikuwa mstari wa mbele sana katika mashinikizo haya. Mimi niseme kwamba kwenda kwa viongozi wa dini Ikulu siku ile sio kwamba ndio walienda kumshinikiza rais serikali imwachie Freeman Mbowe. Yote kwa yote, Freeman Mbowe ametoka kwa sababu ya mashinikizo kutoka ndani na nje ya nchi. Ndani ya nchi kulikuwa na mashinikizo makubwa sana kutoka wanaharakati na watu aina mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini tangu Mbowe amekamatwa, kwamba hii ni kesi ni ya kisiasa. Lakini pia of course kumekuwa na mashinikizo pia ya kwenye mitandao ya kijamii, kelele nyingi sana zimepigwa. Lakini nje ya nchi pia kumekuwa na mashinikizo makubwa sana, mashinikizo makubwa, jumuiya ya Ulaya, Uingereza, Marekani na nchi zile za Scandinavia, wote wamekuwa wakishinikiza mashinikizo makubwa sana. Vyombo vya nje, BBC, Al Jazeera, Deutsche Welle na vyombo vingine vya Marekani, Voice of America, vyote hivi vimekuwa vikitoa michanganuo na taarifa ambazo zimekuwa zikileta shinikizo kubwa sana kwa serikali ya Tanzania. Lakini pia hata viongozi wa serikali ya Tanzania wakienda huko nje pia na wenyewe wamepata mashinikizo makubwa sana. Mashirika ya kimataifa yameleta mashinikizo makubwa sana. Kwa hiyo kwa mtizamo wangu na kwa mambo yalivyokuwa yanaenda, serikali ilikuwa inatafuta mlango wa kutokea kwamba wamwachieje. Na ndio maana haya mambo hata kule Dodoma Zitto Kabwe akaongea kwa namna nyingine na watu wakawa wanaongea. Serikali ilikuwa inatafuta namna ya kutokea. Kwa viongozi wa dini walivyoenda ile juzi, kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe, ng'ombe akishapigwa shoka shingoni, amedondoka hana nguvu, wewe unapoenda na kisu kummalizia utaonekana umemchinja yule ng'ombe. Lakini hata ungechelewa dakika 5 yule ng'ombe bado angekufa tu anyway. Kwa Mbowe angetoka tu, hata viongozi wa dini wasingeenda. Lakini kile kitendo cha viongozi wa dini pia kwenda ilikuwa ni shinikizo la mwisho, ni sehemu yake. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ametoka kwa sababu ya shinikizo la viongozi wa dini. Viongozi wa dini ni sehemu tu ya mashinikizo ambayo mitandao ya kijamii, wanaharakati wengine, wanasheria, vyombo vya nje vya waandishi wa habari, vyombo vya ndani na vya nje, lakini vya nje pia, jumuiya ya kimataifa, mabalozi, lakini tusisahau pia mawakili wa Freeman Mbowe.
ambao katika kujenga zile hoja za utetezi walipokuwa pale wakibomoa utetezi wa ule, yale mambo yalikuwa yanajulikana. Kwa hiyo iliwekwa ile kesi iliwekwa uchi kabisa. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni aibu kwa serikali, ifika mahali inaiaibisha serikali. Lakini kwa mara nyingine tena nafikiri ni kesi ya kwanza ilikuwa online ile kesi, kila kitu kinaongelewa pale, watu walikuwa wanakisikiliza wanakifuatilia. Maana juzi wakati mwanasheria mwandamizi wa upande wa jamhuri aliposimama kwamba jamhuri haina nia kuendelea na kesi ile tu, anatamka tu haina, yani anatamka jamaliza hata kutamka, nje watu wanashangilia kwa sababu walikuwa wanaona online. Kwa ile kesi ilikuwa open kabisa, ilikuwa wazi kabisa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile naweza nikasema tu kwamba viongozi wa dini ndio ni sehemu kwa muda mrefu wamekuwa wakishinikiza viongozi wa dini kwa muda mrefu tangu Mbowe awekwe ndani. Wale waliokwenda juzi kwa mara ya mwisho ni sehemu tu ya mashinikizo, lakini sio wao waliofanya Mbowe atoke. Lakini sehemu kubwa ya viongozi wa dini mimi naona kwamba wanaenda jamii inavyokwenda, kwa sababu viongozi wa dini katika kesi ya Mbowe wamekuja juu sana baada ya kuona umma umeamka, baada ya kuona jumuiya ya kimataifa imeamka, vyombo vya habari vya kimataifa vimeamka. Kwa hiyo wanaona wakaona wanaachwa nyuma, wakaanza na wenyewe kuja. Kwa hiyo kwa sababu hiyo pia hata hawa wengine ambao wako ndani wanaonewa. Viongozi wa dini hawawezi kuamka kama jamii haijawaamsha. Inatakiwa jamii iendelee kupiga kelele. Viongozi wa dini wakizisikia zile kelele kwa kasi kubwa sana, ndipo kwao wanakuwa na mandate, wanakuwa na nafasi ya kwenda kulisemea. Kwa hiyo viongozi wa dini watalisemea jambo ambalo tayari huku lina kero. Sasa kama jamii imenyamaza, naogopa kusema, viongozi wa dini wa Tanzania ni waoga sana, kwa sababu na wenyewe wana mashindikizo makubwa sana. Tuna mifano mingi tu, wako waliotishiwa kufutiwa uraia, wako waliotishiwa kufutiwa taasisi zao, wako ambao pia wamepelekewa migogoro katika taasisi zao ili waondolewe, wako ambao wametishiwa katika vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo utakuta na wenyewe wanaogopa kulianzisha jambo ambalo wataonekana kwamba ni chanzo. Lakini kama lile jambo limeonekana katika jamii, jamii imepiga kelele, viongozi wa dini wa Tanzania ni wepesi sana kusema kwamba angalia, jamii inapiga kelele, kwa hiyo tufanye hivi. Hilo ndio litakwenda. Lakini tusitegemee viongozi wa dini waanze kuchimbua mambo ambayo yako chini na Watanzania wamenyamaza. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa Watanzania ni kwamba wapige kelele. Wakipiga kelele, viongozi wa dini wakisikia zile kelele zao watasema. Kwa mfano kama la juzi, viongozi wa dini walivyoenda kulisema, of course hawakusema kwa shinikizo lolote, lakini ni kwa sababu walikuwa na reference, walikuwa na rejea kwamba hili jambo ni baya, ebu itumike busara liishe. Ndicho ninachoweza kusema. Na kweli wako wengi sana ambao nichukulie mfano, kuna kijana kule Kyela, akiwa ni Mwakitalo yule kijana wa Chadema, amefungwa maisha, amefungwa kifungo cha maisha kwa sababu ya kesi za uchaguzi, ni kesi za kisiasa. Lakini kwa sababu ni kule Kyela, ni pembezoni, watu wa Kyela wakupiga kelele na media hazikuliona sana lile jambo. Lile jambo limepelekwa mpaka kijana amefungwa maisha, lakini ingelipigwa kelele pengine ile kesi ingelikuwa kwa njia tofauti. Lakini tutampazia tu sauti yule kijana na watu wengine wengi tu wako ndani bado, wako wengi sana wako ndani, lakini kwa sababu hawajajulikana, hawajapigiwa kelele, bado wanaendelea kukaa kule ndani. Hiyo inakuja bado kujibu swali letu lile kwamba kuachiwa kwa Mbowe kulikuwa kuna shinikizo kubwa sana kutoka nje na ndani ya nchi. Na pia lile jambo pia lilivua nguo serikali. Kumbuka rais naye ni mwanasiasa. Kwa hiyo ili na yeye kujikosha, ili na yeye kujengea confidence jumuiya ya kimataifa na Watanzania kwa ujumla kwamba hatuna nia mbaya, ilikuwa muhimu sana siku ile waongee, watoe step kujenga confidence kwamba tunafungua ukurasa mpya. Kwa hiyo kwangu mimi ile ni jambo la heri, ni jambo lenye kuleta matumaini, na walikuja na kauli ya pamoja, joint statement, wote waliongelea haki. Sasa bado tunasubiri sasa Na rais amejipa mtihani mkubwa sana. Rais alitoa kauli, alitoa ahadi alipokuwa ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliahidi mambo mengi sana, ikiwemo suala la kukutana na viongozi wa vyama vya siasa kwa ajili ya kuongea mustakabali wa taifa, lakini hakukutana nao. Kwa lile kidogo lilimpunguzia. Kwa ili tuamini pia kauli yake, yale walioyaongea na Mbowe kuhusu haki katika nchi hii, kuhusu kufanya siasa za staa katika nchi hii, tuyaone sasa yakitekelezeka. Tuone sasa CCM wanafanya mkutano wa hadhara, Chadema wanafanya mkutano wa hadhara, ACT Wazalendo wanafanya mkutano wa hadhara, CUF wanafanya mkutano wa hadhara pasipo kupelekewa jeshi la polisi. NCCR wanafanya kikao chao cha kamati kuu pasipo kuvurugwa. Kwa hiyo sasa ndiyo itaonekana kwamba kweli kikao kile kilikuwa kinamaanisha kwamba kinajenga taswira mpya katika nchi hii. Kwa hiyo ni matumaini makubwa kwa Watanzania ambayo yamejengwa. Mtu ambaye juzi tu alikuwa anaitwa gaidi na nini na nini, sasa amepewa ugaidi, alafu ghafla anatoka anajadiliana na rais, wanatoa kauli ya pamoja. Ni furaha kubwa sana, ni matumaini makubwa sana kwa Tanzania. Kwa wamewajengea matumaini makubwa sana kwa Watanzania. Wasipotimiza ahadi hiyo walioisema kwa Watanzania, hakuna mtu atakayekuja kuwaheshimu hata vizazi vinavyokuja. Wito wangu unajikita katika jambo moja. Tumeona haya mambo yote yametikisa mfumo wetu, yameonyesha madhaifu. Kama ni nyumba tuliyokuwa nayo, basi imepigwa radi, imeonyesha udhaifu sehemu. Mimi wito wangu ni tuungane kwa pamoja, mambo makubwa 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 mawili yafanyike, mawili au matatu. Kwanza, jambo la kwanza, kuwepo na maridhiano ya wazi ya kitaifa. Kwa kuwepo na tume ya maridhiano ambayo itaangalia maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kuna wafanyabiashara waliporwa hela. Juzi nimekutana na mfanyabiashara mmoja analia, wameporwa, kuna watu wameumizwa. Iwepo tume ya maridhiano. Na hii tume ya maridhiano hii, taasisi zote na vyama vyote vihusike, vikubaliane muundo wa hiyo tume ya maridhiano. Kama kunakuwa na viongozi wa dini, basi hawa viongozi wa dini watakaokuwa katika tume ya maridhiano wakubaliwe na kila eneo, au kila eneo liweze kushiriki. Kama kutakuwa na wanasheria na wenyewe hivyo hivyo. Kwa kuwepo na tume ya maridhiano, jambo la kwanza ambayo itahusisha itaunganisha Tanzania wote. Lakini jambo la pili, kuwepo kwa makusudi maalum ya kuwa na tume, kuunda kwa tume huru ya uchaguzi. Na hii tume huru ya uchaguzi pia iridhiwe na watu na makundi mbalimbali katika nchi hii. Na pia tuingie katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 tukiwa na katiba mpya. Hilo ndio la msingi. Kwa wito wangu mimi ni kwamba ili haya mambo yafanyike, hivyo vitu ambavyo vinagombewa na watu lazima vifanye nini? Viwekwe sawa. Lakini pia kwa mamlaka sasa hapa mimi namwambia rais kwa mamlaka, yani wito wangu kwa mamlaka kwa rais nimekuwa nikisema wiki na nairudia tena. Jeshi la polisi lifanyiwe lichimbuliwe kwa upya. Overhaul, lifanyiwe overhaul. Kwa sababu kwa kesi hii ya Mbowe, kumbuka viongozi wakuu wa jeshi la polisi walitoa kauli nzito sana hadharani. Na sasa ilivyotoka hivi, maana yake sasa walioyasema sio. Kwa sasa ile inamchafua rais. Kwa either rais aendelee kuling'ang'ania kung'ang'ania mfumo wa jeshi la polisi udondoke naye, au ajioshe kwa kulifanyia overhaul, kulivunja, kuliunda katika habari ya uongozi jeshi la polisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hilo hivyo katika jeshi la polisi, basi natumia tena lugha ngumu kidogo, dola, serikali Jamhuri, rais alitapika jeshi la polisi, Chama cha Mapinduzi kilitapika jeshi la polisi. Sasa hivi jeshi la polisi limemezwa, kwa linatumwa kafanya hivi kafanya hivi. Kwa jeshi la polisi liachwe litende kazi yake likiwa kwa kufuata zile sheria, pasipo wanasiasa kulitumia kuwaumiza watu wengine. Kwa wito wangu huo mkubwa sana katika jeshi la polisi. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo yanahitaji kuwekwa sawa, ambayo sasa katika ofisi ya chama ya msajili wa vyama vya siasa, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa pia imechafuka kwa namna moja ama nyingine. Hilo waliangalie, ndio wito wangu mkubwa. Na kwa Watanzania sasa, pamoja na kwamba kuna maumivu yaliyopita, ebu tusishangilie sana kwa sababu Mbowe ametoka gerezani. Tusishangilie sana kwa sababu rais na Mbowe walikutana wakaongea, lakini tuendelee kupiga kelele mpaka tuhakikishe kwamba tumefikia mahali tumeweka mfumo wa uongozi na mfumo wa uendeshaji nchi mahali pake kama taifa la Tanzania.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.